Hujambo na karibu. Gavana wa Nairobi, Johnson Sakaja, amejitoa kimasomaso kwa msimamo mkali kuzungumzia madai ambayo yametaja kuwa ni ya kumharibia jina na siyokuwa na msingi wala mashiko yoyote yanayomhusisha na kuwahunga wahuni waliochochea ghasia wakati maandamano ya hivi majuzi hapa jijini Nairobi. Kufuatia maandamano yaliyopangwa kufanyika siku ya Jumatano, Sakaja amesema tayari amezungumza na uongozi wa polisi kuhakikisha kwamba maandamano hayo ya amani yanazingatiwa huku wananchi wakilindwa. Wakati huo pia, katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Dr. Raymond Omolo amewarai vijana hao kusikiliza ushauri wa wazazi na kuwaonya vijana hao dhidi ya kutumia mitandao ya kijamii vibaya. Daniel Jonathan na taarifa zaidi.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amekanusha vikali madai kuwa aliwalipa wahuni ili kuchochea vurugu wakati wa maandamano yaliyofanyika wiki iliyopita jijini Nairobi. Akizungumza na wanahabari, Sakaja alisema madai hayo ni ya kupotosha na yanalenga kumchafulia jina kisiasa. Alisisitiza kuwa wakati madai hayo yalipotolewa, alikuwa safarini nje ya jiji na hata aliwasilisha rekodi za usafiri kuthibitisha hilo.
Streets this coming week. I have spoken to the command of the police to assure peaceful demonstrators that they will be protected as they express their rights. And that must be done within the confines of the law.
Hii ni baada ya watu kadhaa waliodai kuwa wahuni waliojumuishwa katika maandamano kujitokeza na kueleza kuwa waliahidiwa malipo ili kuchangia vurugu. Wengine walidai walipewa kiasi cha shilingi 50 tu au hawakulipwa kabisa licha ya kuahidiwa shilingi 2,000. Hata hivyo, hakuna mmoja wao aliyemtaja moja kwa moja Sakaja kama mfadhili wao. Kwa sasa hakuna ushahidi wa moja kwa moja unaomhusisha gavana huyo na ufadhili wa wahuni, huku uchunguzi ukiendelea. Polisi wametoa wito kwa yeyote aliye na taarifa zaidi kujitokeza ili kusaidia katika uchunguzi. Nikiripotia Kifagio Media kwa niaba ya Daniel Jonathan.